Bodi ya Nyama ni taasisi ya kiserikali ambayo iko chini ya Wizara ya Mifugo, ambayo inasimamia na inahusika katika kusimamia, kuratibu, kusimamia na kuendeleza sekta ya nyama hapa nchini. Kwa upande wa kanda ya kaskazini, ofisi zetu ziko jirani na ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha au zilipo ofisi za mifugo kanda ya kaskazini. Bodi ya Nyama tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa lengo la kutoa elimu kwa wadau wetu ambao tunahusika nao. Wadau ambao tunahusika nao Bodi ya Nyama ni wengi, ni makundi mengi ya wadau. Tunahusika na watu magari ya kubebea nyama, tunahusika na mashamba, wafugaji wanaofuga kwa ajili ya kuzalisha nyama, tunahusika na mabucha, tunahusika na viwanda vya kuchakata nyama, tunahusika na usafirishaji wa nyama ndani na nje ya nchi. Na lengo kubwa la kuwepo Bodi ya Nyama kama nilivyosema awali ni kuratibu, kukuza na kuendeleza sekta ya nyama nje ya nchi. Tumekuja na hivi vifaa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa lengo la kutoa elimu kwa umma, vifaa sahihi ambavyo vinapaswa kutumika au wanapaswa kutumia katika shughuli zao wanazozifanya katika shughuli zao. Tuna mashine hizi kama unavyoziona, tuna magogo ya plastiki, tuna nondo, tuna visu, tuna mizani. Lengo la hivi vyote ni kuhakikisha kwamba tunaiboresha hii tasnia ya nyama kwa lengo la kukuza uchumi. Lakini pia tuko hapa kutoa elimu kwa umma, kuhimiza masuala ya ulaji wa nyama. Nyama kama nyama ni chanzo kikubwa sana cha virutubisho na madini mengi katika mwili wa binadamu. Sasa ulaji wetu wa wanyama bado upo chini kwa kiwango kikubwa cha chini. Sasa tumekuja hapa kwa kutoa elimu kwa umma, kusisitiza au kuelimisha zaidi juu ya matumizi ya nyama kwa lengo la kuongeza madini na virutubisho. Lakini sekta ya nyama ni sekta ambayo inakuwa. Ni sekta ambayo inakuwa kwa maana ya kuingizia serikali mapato, lakini kwa maana ya kuongeza uchumi kwa mtu mmoja mmoja, kwa wafugaji. Sasa sisi Bodi ya Nyama lengo letu kubwa tupo kutoa elimu, miongozo na kuratibu kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa. Hivyo tunawaalika wadau wetu wote, makundi mbalimbali, kutembelea banda letu liko ndani ya Wizara ya Mifugo kwa nia ya kuona zile zana ambazo ni sahihi zinafaa katika matumizi ya mabucha na maeneo mengine.